Okay, asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi kuweza kuzungumza ama kuchambua leo mchezo kati ya Mashujaa na Yanga, mchezo ambao unavuta hisia kali sana za mashabiki, na huu ni mchezo ambao unaweza kuamua kwamba kweli Yanga bado anataka kutetea ubingwa wake au la, kwa sababu ukiangalia Yanga ana alama 52 mara baada ya kushuka dimbani mara 20. Kwa hiyo ni mchezo wake wa 21 anacheza na Mashujaa, lakini kumbukumbu inakuja kwamba kwa sababu mchezo wa kwanza Young Africans alipata ushindi wa bao 3-2, mchezo ambao ulikuwa navuta ni kuvute. Ukiangalia mchezo ule, makosa ambayo wameyafanya Mashujaa ndio ambayo wameadhibiwa, kwa sababu golikipa ambao pia walimweka hajawa na quality ya kutosha, lakini pia makosa ambayo pia waliyafanya Young Africans kwa golikipa wao ambao pia walimweka hajawa na quality ya kutosha. Mwisho wa siku akabugizwa bao 2 na kuwafanya kuwa katika wakati mgumu, ingawa katika mchezo ule pia walipata matokeo ya bao 3-2. Cha msingi zaidi ni alama 3, lakini pia kulikuwa na ushindani mkali zaidi, hususan kwa kipindi cha pili ambacho tulikiona kwa kiasi kikubwa Mashujaa waliutawala ule mchezo. Kwa hiyo kile kinaleta taswira ama ile inaita taswira kwamba kuelekea kwa mchezo huu mkubwa, manake leo kuna kazi ngumu sana itafanyika. Nikiangalia jinsi ambavyo safu ya ushambuliaji ya Mashujaa mara hii inataka kuwadhihirishia Young Africans kwamba zile bao 2 ambazo walizipata pale KMC Complex manake ilikuwa si haba, wako vizuri sana. Na kuelekea kwa mchezo huu pia wanataka kurejesha kile kile, lakini mara hii kuwa na safu nzuri ya ulinzi ili kuweza kuwafanya Yanga washindwe kupata matokeo. Lakini ukiwaangalia jinsi ambavyo Young Africans wanacheza kuanzia safu yao ya ulinzi, ni timu ambayo imekamilika sana. Sasa hivi ukiangalia mbavu ya kulia anatumiwa zaidi Israel Mwenda, ambaye wakati anajiunga na Young Africans watu wengi walihisi pengine anaweza asipate namba, lakini kadri siku zilivyoendelea ni mchezaji ambaye amecheza mechi chache, lakini katika safu ya ulinzi pia ana magoli 2. Unamuona ana ubora wake na ana assist pia za kutosha. Maana yake ni nini? Ni kwamba Young Africans imechukua mtu kweli kweli. Lakini ukiangalia upande wa kushoto pia yuko pale Boka, ambaye Boka kikawaida anaonekana ni mchezaji mwenye kasi, lakini pasi zake za mwisho pia zimeshindwa kuwa na ubora zaidi, na ndio maana unakuta hata baadhi ya mashabiki wanaanza kuwaza na kufikiria labda pengine wasingemuondoa Lomalisa bado angeendelea kubaki na Young Africans, kwa sababu ukiangalia upande wa kushoto wa Yanga unatofautiana kidogo na upande wa kushoto wa Simba. Simba yuko Mohamed Hussein Zimbwe kwa takribani miongo 10 sasa amekuwa akifanya vizuri, lakini Young Africans upande wa kushoto umekuwa ukifanya vizuri, lakini kwa Yanga kidogo mambo yamekuwa tofauti, na ndio maana unaona upande wa kushoto umekuwa na ugumu kidogo. Sasa Boka yuko pale, lakini Boka anaweza akakimbia zaidi akafika sehemu ya kumwaga maji, pasi yake ya mwisho imekuwa haina ubora sana. Lakini ukirudi nyuma pia unamkuta yuko pale Dickson Job, moja ya madifenda wazuri sana, ambaye kadri siku zinavyozidi kuendelea amekuwa ni mtu ambaye hafanyi makosa. Hivi karibuni amekuwa akifikia zaidi makosa ya Baka, ambaye siku kadhaa alikuwa anatajwa kama beki bora, lakini katika msimu huu tunamuona Baka kama kidogo amedrop kiwango, na sasa makosa yake mengi yanafukiwa na huyu kijana Dickson Job. Lakini ukisogea mbele pale kidogo pia unamkuta Aucho bado yupo katika ubora wake, yuko vizuri sana. Na niwaambie tu Young Africans pengine kwa mchezaji kama Aucho ni mchezaji ambaye anatakiwa kuendelea kulindwa zaidi, kwa sababu ukitaka kuona Yanga inateseka manake Aucho asicheze katika mechi hizo. Aucho akicheza Yanga inakuwa fiti sana. Mchezaji ambaye kwa sasa anatajwa kuleta hisia za mashabiki wengi ni Clatous Chota Chama, ambaye zipo taarifa ambazo zinaeleza kwamba kwa sasa hana furaha pale Jangwani. Katika posti yetu nyingine hapo chini tumezungumza kwamba inasadikika hana furaha, na zipo taarifa ambazo zinaeleza kwamba kuna mazungumzo ya chini kwa chini yanatakiwa kukipiga pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao. Lakini rekodi zinamuonyesha pia Chama hata alipotoka Simba amekuwa ni mchezaji ambaye hajatoka kwa maneno mabaya, ametoka kimya kimya, ametangazwa Yanga kwa heshima kubwa, lakini hajawa na vile vijembe vya hapa na pale. Tunawakumbuka baadhi ya wachezaji ambao walitoka Young Africans, lakini waliporudi Simba walirudi huku mashabiki wakiwakataa, lakini mwisho wa siku akaja kukliki baadaye sana. Lakini Clatous Chama amekuwa tofauti, amekuwa ni mchezaji mwenye discipline kubwa. Namfananisha pia hekima yake na busara yake na Emmanuel Okwi wakati anatoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenda Young Africans. Nakumbuka huo mchezo ulipigwa kwa Mkapa Dar es Salaam, tulikuwepo pale wakati huo Yanga.
Wakitandikwa bao 3-1, na bao tatu lenyewe walizofungwa Yanga, bao moja lao ambalo walipata alikuwa ni Manuel Okwi akitokea sababu kipindi cha pili anakuja na waweka. Maana yake ni nini? Ni kwamba Yanga ina uwezo wa kuchukua wachezaji Simba na kuwarudisha pia Simba, ndicho ninachokiona. Lakini katika mchezo huu inabidi wawe makini zaidi, kwa sababu Mashujaa kitita ambacho wameahidiwa, mzigo ambao wameahidiwa ni mzigo mkubwa sana ambao unaweza ukamtoa mtu roho pale katika uwanja. Hii inaashiria kwamba kama anashinda inasadikika kwamba ameelezwa wanapata milioni 50, lakini pia wakitoka sare milioni 20. Young Africans yenyewe inajua ina deni kubwa, kama wasiposhinda huu mchezo wanakuwa na tension kubwa sana kuelekea katika mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunajua Simba wanashuka kesho dimbani kucheza na Azam ambao mchezo huo utapigwa maeneo ya kwa Mkapa Dar es Salaam. Mara baada ya taarifa za kwanza kuzungumza mchezo huo ilibidi upigwe pale maeneo ya KMC Complex, lakini sasa unapigwa pale maeneo ya kwa Mkapa ili kuonyesha kuna mashabiki wengi sana. Kwa hiyo mchezo wa leo Yanga anacheza na Mashujaa, hachezi na Mashujaa peke yake, badala yake anacheza na Simba, kwa sababu mashabiki wa Simba wapo wanasali dua, wanafanya dua la kutosha ili kumwombea leo Yanga asipate matokeo. Lakini mimi nieleze tu kikawaida kabisa leo niseme ukweli kabisa, msema ukweli mpenzi wa Mungu, Yanga leo inashinda bila wasiwasi.
Lakini Yanga amekuwa anapata matokeo magumu sana katika dimba la Mashujaa pale Tanganyika.
Inashinda. Ni kweli amekuwa akipata matokeo magumu, lakini nikitazama hii mechi jinsi ilivyo, pamoja na mchezo ni dakika 90 ambazo zinakwenda kuamua, ila naiona Yanga ikipata matokeo vile vile, na mimi pia ninatamani sana Yanga ishinde leo. Watu watasema kwa nini mchambuzi au umejikita kwa Yanga? Hapana, ninatamani Yanga ishinde ili tuje kuiona dabi ya Kariakoo ikiwa kali zaidi. Kwa mfano, Yanga anashinda leo dhidi ya Mashujaa, manake anakuwa na alama 55. Alafu mfano mwingine Simba itokea ameshinda kesho dhidi ya Azam FC, manake tayari anakuwa amemkaribia Young Africans hapo kwa alama ngapi hizo?
Yanga Alama 2 nyuma.
53 hizo. Umeona? Kwa hiyo sasa unaanza kuona kwenye ule mchezo kati ya Simba na Yanga ni mchezo ambao utakuwa unavuta hisia kali, kwa sababu yeyote atakayefungwa hapo, hii ni biashara buriani. Dakika za mwisho kabisa mtu anatoka na povu machoni ama povu katika pua ama katika damu, kama vile watafungwa. Kwa hiyo tunaona ni mchezo ambao Yanga na Mashujaa unabeba hatima kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini pia Yanga na Mashujaa unabeba hatima kuelekea katika dabi Mzizima dabi kati ya Simba na Azam FC hapo kesho. Kwa hiyo leo kama Yanga anashinda, manake anaipa ugumu mechi ya kesho. Simba anatakiwa pia ashinde zaidi ili aweze kwenda katika mchezo kati ya Yanga na Simba akiwa na alama chache. Kumbuka pia na kiporo na Dodoma Jiji.
Jenereta, kumekuwa na maneno mengi sana akisema kwamba huu udhamini wa GSM kwamba labda unazoofisha ligi yetu, na haya maneno yamesikika pia jana kwa kocha aliyekuwa kocha wa Yanga Bwana Side. Amesema kwamba Tanzania ni vilabu vitatu tu ambavyo ndio vinashindania ubingwa, akimaanisha Yanga, Simba na Azam. Kutokana na udhamini wa vilabu hivi ambavyo vinadhaminiwa na mtu mmoja, je, ni sababu pia ya Yanga kupata ushindi?
Hapana, mimi niwe tofauti kidogo, nizungumze ukweli. Unajua ndugu mtangazaji, Ima, mpira unahitaji sana fedha. Yaani mpira pasipo fedha hauchezwi. Na hata ukiangalia sasa hivi si kwamba watu wamezuiliwa kuja kuwekeza katika mpira wa Tanzania. Lakini Tanzania ina matajiri wangapi? Ina matajiri wengi sana. Mimi nadhani GSM angepongezwa, GSM angesifiwa kwa sababu yeye amejitoa kimasomaso kuja kuukuza mpira wa Tanzania. Kama unatoa mzigo kwa vilabu vyote, maanake wewe ni mtu wa tofauti sana. Kwani Tanzania ina matajiri wangapi? Lakini mbona wengine hata hawajihusishi katika mpira? Lakini GSM yeye ameamua kuweka mzigo kwenye mpira. Kwa nini asipongezwe? Watu wa namna hii ni wachache sana. Mimi nadhani haya, mfano GSM ameidhamini Yanga, lakini pia maybe ameidhamini Mashujaa. Sasa nataka kusema vipi? Kwani wale Mashujaa wataki kushinda ama Yanga pia wataki kushinda? Hamna. Hapa kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kumpongeza GSM kwa sababu kwa mzigo wake ligi inazidi kukua. Angalia ligi ya Tanzania sasa hivi ni ya ngapi kwa ukubwa barani Afrika? Maana yake inatajwa kuwa nafasi ya 4. Lakini pia hiyo Yanga ambayo GSM ametia mzigo, unaiona ipo nafasi ya ngapi? Nafasi ya 13 hapo, 11 iko hapo. Maana yake ni nini? Ni kwamba ni mtu wa kupongezwa, lakini sio kwamba mpira wa Tanzania unakufa. Vilabu vingine hivi vinakufa kutokana na wenyewe bado wamekosa pressure ya mashabiki wao ambao wengi wamekuwa hawana mashabiki.
Na labda unafikiri siku ya leo Yanga anaweza kaibuka na ushindi wa goli ngapi ukilinganisha Lake Tanganyika panakuwaga pagumu?
Ninaangalia kwenye bao mbili tatu hivi Yanga anaweza akazipata vile vile tu. Tena sioni huo ugumu.
Kumekuwa na mwendelezo mzuri sana wa Dube, labda kwa Lake Tanganyika anaweza akaendeleza ubabe wake wa kufunga kwa top scorer wa ligi.
Dube leo simuone akifunga kwa sababu ya mchezo wenyewe, lakini naona viungo wengi wa Yanga au Dube akiwatengenezea magoli. Ingawa inawezekana pia Dube akafunga kwa sababu ya mpira huwa unaweza ukachambuliwa kwa hakika kabla hujachezwa, lakini unapochezwa mara baada ya kuhitimishwa ndio watu mnakuja na data kile ambacho mmekiona. Hapa Tanzania hakuna wachambuzi wanaweza kuchambua mpira kabla hujachezwa. Mimi nikwambie tu, wengi huwa wanachambua mpira mara baada ya mpira kuchezwa, na ndio maana unaona asilimia kubwa anakuja na maneno mengi, porojo nyingi. Mtu anatoka uvunguni, anasimama kwenye chombo cha habari, anaanza kuchambua mpira, anatoa mpaka wastani wa mpira haujachezwa, na mpira unapokuja kuchezwa unakuwa tofauti. Maana yake ni nini? Uwezo wa watu ni mdogo sana kwa kuchambua mpira. Lakini mimi nakwambia leo Yanga anashinda, anapata matokeo, alafu mara baada ya kushinda watatuona hapa hapa pia tukichambua mchezo huu kuweza kujua Yanga kwa kiasi gani. Lakini niseme tu Yanga ni timu kubwa, ni klabu kubwa sana, huwezi kuilinganisha na Mashujaa. Ndio mimi naipa 90%, alafu Mashujaa naipa 10%.
Suluhu unaiona?
Asioni sare hata moja, sioni sare hata kidogo, kwa sababu kama nilivyozungumza tukiwa tunahitimisha kwamba Yanga inataka kupata matokeo, na mimi kama mchambuzi nakuwa mchambuzi wa kwanza kuiombea dua Yanga iweze kushinda leo. Kila la heri Young Africans kuweza kupata matokeo, ili pia kesho Yanga Simba kama inacheza, kila la heri kama Simba pia itapata matokeo, ili kuelekea katika dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba tuone mchezo mkali sana. Lakini leo kama pia Yanga atafungwa ama Yanga atasuluhu, tutaona mchezo kidogo kesho, drop itaanza kupungua, lakini pia dabi ya Kariakoo itaanza kupunguza ile motisha. Lakini kama Yanga leo anashinda alafu Simba kesho anashinda, maanake tunaenda kutengeneza dabi kubwa sana Tanzania, na nadhani mashabiki wa Simba na Yanga kuna watu watazimia siku hiyo. Nakwambia ukweli, kwa sababu nikianza kuiangalia mistreka ile ya Simba ile kina Lionel Ateba, Kibu Denis Kibdenga anaweza akafanya jambo siku hiyo. Lakini pia nikiwaangalia hawa Young Africans kina Aziz Ki ambao tayari ameshazoea kuwaning'iniza Simba, kina Pacome Zouzoua wanaweza kafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nadhani tu mchezo wa leo utaamua hatima ya dabi ya Kariakoo.
Umekuwa umpi Chama nafasi kubwa sana ya kucheza, japokuwa hata Aziz Ki kutoka katika honeymoon lakini akafika KMC akacheza. Chama aliyekuwa mazoezini ya kucheza. Je, ni sababu ya Chama kuto kuendana na mfumo wa klabu ya Yanga ama kuna sababu nyingine nje ya boksi?
Kama ningepata nafasi ya kumshauri Clatous Chota Chama, Chama anatakiwa aendelee kuililia Simba. Kwa nini alilie Simba ama arudi Simba? Kwa sababu Simba inacheza katika mfumo wa Chama, lakini Yanga haicheze katika mfumo wa Chama. Ukiangalia Simba kama Simba ilivyokuwa inacheza mwanzoni, unaiona kabisa Simba ilikuwa kuna wakati mpaka mashabiki wanasema kama kocha hatoingia katika mfumo wa Chama basi aende. Maanake ni nini? Mfumo wa Simba ulikuwa unatengenezwa kupitia Clatous Chota Chama. Kwa hiyo hata kwa sasa kama atarejea Simba ataweza kupata matokeo na kuanza vizuri, kwa sababu kuna wachezaji wengi wapya ambao watakuwa wanamlisha Chama. Lakini sasa hivi yuko Jean Charles Ahoua hapa ambaye anafanya vizuri. Clatous Chota Chama kwa sasa si kwamba amedrop, ila namuona ni mchezaji ambaye hana bahati na Yanga. Si kwamba Yanga hahitaji kumtumia Chama, lakini mchezaji ambaye nadhani nafasi yake kubwa ipo Simba na si Yanga.
Shukrani sana Jenereta, Mwenyezi Mungu akubariki sana, nikutakie.
Leo Mashujaa anafungwa, anapigwa goli za kutosha, alafu kesho pia Simba naye anashinda.